Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Kumbe aliteswa eh? Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya ndugu zake wote. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, nikiwa katika kipindi cha Dawa Mitaani. Hapa ni katika mji wa Migori na tuko hapa kwa ajili ya kufikisha neno la Uislamu au mafundisho ya Kiislamu na vile vile kuongea na wasiokuwa Waislamu kuweza kujua ama kujadiliana katika masala ya imani, waweze kutuuliza maswali na vile vile sisi tuwaulize maswali, na kama vile maandiko yanavyosema, waite watu katika njia ya Mola wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani katika sura ya 16 aya 125 anasema, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana wajadiluhum billati hiya ahsan, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na ujadiliana nao katika namna iliyo bora kabisa. Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza amri hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile katika kitabu cha hawa wasiokuwa Waislamu katika kitabu cha Isaya 1:18 maandiko yanasema, haya basi njooni tusemezane, asema Bwana. Kwa hivyo tuko hapa ili tusemezane na tuweze kupata muafaka inshallah. Hidayah ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wabillahi taufiki. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kama huja subscribe kwenye hii channel, tafadhali fanya hima kusubscribe kwenye hii channel inshallah, na Mwenyezi Mungu atakuzidishia inshallah. Na tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha watu imani ya Kiislamu. Wale ambao wako na dukuduku, maswali, maoni pia wanatoa. Kwa mfano mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu. Hebu tuambie naye jina na dini yako.
Mi naitwa Justus, ni Mkristo.
Mkristo. Una marafiki Waislamu?
Nina marafiki Waislamu.
Umejifunza nini kwao kuhusiana na dini ya Uislamu?
Ni marafiki wazuri, watu wanao upendo mwingi, wasiopenda ukora mwingi, ni watu walio straight, yani mambo yao huwa hayana kona kona mingi.
Hujawahi kuvutiwa kuwa Muislamu?
Sijawahi vutiwa kweli, ila napenda jinsi wanavyokaa. Yeah.
Ni vizuri, ni vizuri. So uko na swali lolote ungependa kuwauliza Waislamu siku ya leo?
Sina swali.
Maoni, maoni tu.
Maoni labda ya kusema waendelee jinsi wanavyoendelea.
Kwa Muislamu sio kazi ngumu. Unajua natakiwa uamini kwa moyo wako na ukiri kwa kinywa chako kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja aliyetuumba. Ukubali Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetimilizwa kuwa mwisho wa mitume wote. Na ukiwa Muislamu kwanza humchukii Yesu. Najua Wakristo wao wanasema wanamfuata Yesu. Humchukii Yesu isipokuwa unamheshimu na kumwenzi zaidi. Kwa sababu Waislamu tunamwamini Yesu, isipokuwa tofauti yetu na nyinyi, sisi tumesimamia msimamo kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alitumwa na Mwenyezi Mungu, lakini wengine katika nyinyi wanasema hapana, huyu sababu hana baba, huyu atakuwa baba yake ni Mungu. Yaani hawaamini kama Mwenyezi Mungu anaweza kufanya muujiza wa mwanamke kuzaa bila mume. Lazima Mungu awe yeye ndiye baba. Kwa vyovyote vile, huyu mtoto lazima awe na baba. Sasa mimi nashangaa hawamtafutii Hawa baba au mama, kwa sababu Hawa alitokana na mume.
Hamna, si tunavyoamini, naona ni sawasawa na nyinyi, hamna tofauti.
Wewe unampenda Yesu?
Nampenda Yesu, mtume aliyetumwa na Mungu kuja kuokoa wengine.
Unamwamini yeye ni kama nani? Ni Mungu ama ni mwana wa Mungu?
Ni mwana wa Mungu.
Sasa unaona tofauti. Sisi na nyinyi hatuko sawa. Sisi tunasema Mungu hazai, nyinyi mnasema Yesu ni mtoto wa
Wa Mungu.
Mungu, anazaa
Mungu hazai, ila sasa kwa ile hali alimkubalia akamtuma, tunamchukulia ni mwana wa Mungu.
na mnamchukulia, lakini sio yeye.
Ndio. Ndio yeye.
Sio yeye mwenyewe amefundisha maneno hayo, nyinyi ndio mnamwekelea.
Hamna, si yeye mwenyewe akaandika kwenye Biblia.
Tafuta swali lolote tu kuhusu dini ya Uislamu ambapo leo ukijibiwa utajua leo nimesoma kitu cha maana. Tafuta swali lolote,
Swali moja tu huwa nauliza. Kuna wakati mwingine tunasikiaga maafa yametokea, sijui watu wameuawa. Ukifuatilia unasikia sijui Waislamu ndio maana hawaendani na Wakristo. Sasa ni hilo jambo ni kweli ama ni kuwekelewa tu?
itakuwa ni kuwekelewa, kwa sababu hata wewe mwenyewe una jawabu. Umeniambia una marafiki Waislamu. Marafiki hao Waislamu wamewahi kukupiga?
Hamna.
Wamewahi kukudhuru kwa namna yoyote?
Hamna.
Sasa hayo mengine yaache hivyo hivyo ulivyosikia, hizo ni siasa na porojo.
Sawa.
Uislamu ni dini ya watu wote, ni dini ya amani, na inasema pia tuwalinde hata hawa wasiokuwa Waislamu wakitaka pia kusikiliza neno kama vile wewe unasikiliza, tukulinde. Na hata usipokubali maneno yetu, pia tunaambiwa tusikudhuru, tukupe tu aya moja alafu uondoke nayo, hiyo itakuwa imekutosha mpaka lunch na supper. Qur'ani sura ya 9
27.
aya ya 6. 9:6. Aya. Njoo huku.
Umewahi kuona Qur'ani pahali?
Rohani? Rohani ndio nini?
Qur'ani sio Qur'ani.
Quran.
Sasa hii ndio Qur'ani unasoma umeiona, na sasa ndio tunakusomea. Sawa eh? Tunasoma sura ya 9 aya yake ni ya 6. Inasema hivi: na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha akitoyakubali, usimlazimishe wala usimdhuru, bali mfikishe mahali pake pa amani, kama hataki kufuata Uislamu. Na haya ndiyo kwa ajili ya kuwa hao ni watu wasiojua.
Kwa hivyo unaambiwa mtu huyo mshirikina. Unajua washirikina ni kina nani?
Ndio nataka kuuliza washirikina ni watu wa aina gani?
Washirikina ni watu wanaomtengenezea Mungu kuwa na washirika. Unasema Mungu si mmoja, labda ni wawili, ni watatu, ni wanne au zaidi ya mmoja aliyekuumba wewe. So ukiongezea Mwenyezi Mungu miungu wengine, unaingia katika ushirikina. Ukiamini yupo mwingine ambaye ana uwezo kama Mwenyezi Mungu, pia hapo unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe sijui uko miongoni mwa washirikina au uko miongoni mwa kina nani. Utajaza mwenyewe kulingana na maelezo tunayoyatoa. Wanaamini Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Na anazaa,
Hamna, hazai.
ana mtoto?
Ana watoto.
Ha?
Hana mtoto.
Oh, hana mtoto. Hasa utakuwa umeacha ushirikina. Ukiamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, wewe utakuwa sio mshirikina. Na ukiamini hana mtoto, wewe sio mshirikina. Lakini ukiamini ana mtoto mdogo hapa, maana mtoto pia anakuwa. Huyu mtoto akishakuwa kuwa naye ataona nimetosha kuwa Mungu, sababu babangu ni Mungu. Unaona? Na ndio maana utakuta hata leo kama baba alikuwa ni mwalimu, kuna uwezekano mkubwa watoto wake mmoja akawa mwalimu akachukua ile taaluma ya baba yake. Au kaona baba alikuwa ni rais, mwanawe naye anataka kuwania pia kuwa rais, sababu ni kitu ambacho kiko katika damu au katika familia. Kwa hivyo ukimfanyia Mungu kuwa ni baba ya mtu fulani, hata mimi nitajigamba, nitakuwa natembea kifua wazi huku, mimi babangu ni Mungu. Sasa wewe useme mwe ni mtoto wa Mungu, alafu unapata shida, unakaa kwa slums. Uone hapo unamdhalilisha hata Mungu.
Ndio.
Yaani wewe ati mimi mtoto wa Mungu, lakini unakaa kwa slums, hutawadhi, huogi, yaani wewe mchafu mchafu, mwizi, muongo. Ai. Mwenyezi Mungu ameepukana na sifa kama hizo, sawa?
Sawa.
Kuwa Muislamu.
Qur'ani sura ya pili aya 138 ili tumuache. Sasa ina kuongeza ya kukaa mwezi mzima. Si nilikuwa nimekupa hiyo ingine ilikuwa ni lunch na supper. Sasa hiyo kila hiyo unashiba mwezi.
Da. Nasema hivi, sura ya pili ni hii. Tusoge kidogo. Sasa 130 ni hapa.
38.
38? Oh. Haya, ni hapa.
Na si unajua kusoma?
Ndio.
Na hujawahi kuona Qur'an mara ya kwanza?
Huwa naziona ni ile sisomi ya.
Ah.
Je.
Kusoma ndo hujawahi kusoma. Sasa leo jisomee.
Hapa.
Mshikie tu hivi, acha kushikie vizuri.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Usilotupamba.
Alilotupamba.
Alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu
Kwa hivyo Uislamu ni pambo la nani?
la Mungu
Ukisikia pambo, pambo ni nini maana yake?
ni ua fulani.
Ama mavazi, umepambwa mpaka umependeza.
Ndio.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikupamba, kuna mtu anajua anaweza kupamba kuliko Mwenyezi Mungu?
Hamna.
Kwa hivyo hilo pambo Mwenyezi Mungu anataka nao jipambe kutumia nini?
Uislamu.
Sasa unaonaje uwe umejipamba uwe upendeze? Sababu hata pia swali linauliza hapo, nani aliye bora kupamba kuliko Mwenyezi Mungu?
Hayupo.
Sasa wewe hutaki kupambwa na Mwenyezi Mungu?
Nataka.
Karibu katika Uislamu.
Asante.
Uko tayari kusilimu?
Bado saa hii hapana.
Sawa, asante. Endelea kufikiria fikiria. Haya, asante. Sasa subirini kwanza niwaambieni. Mkae mtulie. Mzee, ujambo. Kaa hapo, kaa hapo msikilize. Mimi kwanza nianze kujitambulisha, naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Sasa leo tuko hapa kwa sababu tunataka kuongea na watu wa imani mbalimbali, na leo tunatoa ofa ama chance ya kuulizwa maswali sisi Waislamu, kwa sababu watu wengi wangependa kujifunza Uislamu lakini wanashindwa wataanzia wapi, ama wana maswali mengi lakini wanashindwa watamuuliza nani, au pia wana maoni lakini wanashindwa wayatoe wapi. Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kujifunza na vile vile mjifunze kwetu. So leo tunatoa fursa ya kuulizwa swali na mtu yeyote. Na kwanza pia nashukuru vile mmekaa na kutaka kujua. Kwa hivyo hapa niko na wenzangu. Huyu anaitwa Sheikh Yusuf Muhammad, ni mwalimu wa Kiislamu, na kuna Sheikh mwingine hapa anaitwa Sheikh Abdurrahman ama Yesu. Yesu.
Ndio. Haya. Yesu. Umesema ni Yesu? Sawa.
Huko Kendu Bay watu ndio wanamuita Yesu kwa sababu alikuwa anampenda Yesu sana mpaka kila saa anaongea tu mambo ya Yesu. Kwa hivyo karibuni sana na naomba tusifunge kazi. Mnaweza sogea huku msikilizie hapa, msifunge kazi. Mnaweza sogea huku. Sasa naona maswali yameanza hapa. Naomba mashehe msikilize maswali vizuri sana. Haya. Kwa hivyo wewe una swali?
Swali ninalo, mbona jamaa wajiita Yesu?
Mbona unajiita Yesu? Kwani Yesu sio jina?
Naam, kwa sababu najiita Yesu kwa sababu ni jina kulingana na kitabu, manake Bwana Yesu alipewa jina. Ndiye alielezwa Mariamu ya kuwa amwanzishe mtoto wake mwanawe Yesu.
Kwa hivyo yani wewe unaitwa nani?
Victor Owino.
Victor. Kwa ufupi jina Victor, jina Yesu, jina mimi naitwa Ramadhani ni majina. Hata unaweza itwa Yesu na utakuwa tu.
Sisi vile tunavyojua Yesu ndiye Mesaya.
Hata sisi ni hivyo hivyo. Yesu ni Mesaya.
Ni Mesaya. Sio na yeye ndio anatuwakilisha mbele za Mungu sasa.
Nyinyi kina nani?
Sisi ni Wakristo. Yeah.
Na anawakilisha aje wakati yeye sio Mkristo?
Yesu si ni Mkristo?
Ulisoma wapi?
Si kwa Biblia. Kwa Biblia tu.
We ni mzuri. Ulisoma kwa Biblia? Hebu tuonyeshe na sisi tutapata faida.
Hapo sasa siwezi nika nini sana. Siwezi nikafungua hapo nione.
Ukumbuki?
Sikumbuki.
Uliza marafiki zako wakusaidie.
Bana nisaidie mahali Yesu iliandikwa ni Mkristo.
Kaka ipo?
Nipo.
Kwanza unaitwa nani?
Peter Juma.
Na umewahi kuona andiko Yesu ni Mkristo?
Yesu.
Eti Yesu ni anafuata dini inaitwa Ukristo.
Si Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo.
Ni Kristo ama ni Mkristo?
Yesu ni Kristo.
Sio nani?
Sio mimi.
Sio Mkristo, sawa?
Huyu ndio Mkristo lakini Yesu ni Kristo.
Sawa. Kristo ikiwa na maana mpakwa mafuta ama mtiwa mafuta, the anointed one, si ni kweli?
Third one, yes.
Kwa Kiebrania Masihi.
Yeah.
Hapo tuko sawa mzee?
Acha nikuulize swali.
Sijakubali na swali ambayo huyu jamaa amejibu. Nataka kunisomelie Biblia kwanza ndio nipate swali ambayo naweza kukuuliza.
Sawa. Hebu msikilize, anataka kuuliza swali.
Who is Mohammed?
Who is Muhammad? Fungua Quran. Who is Muhammad?
3:40.
33:40. Alafu 48:29.
33:40 inasema.
Umewahi kuona Quran?
Quran. Bado.
Hebu mwekee aone vizuri.
Anasema bado.
Hiki ni kitabu cha Qurani. Na imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nilikuwa nataka kushikie we mwenyewe kwa mara ya kwanza leo ujisomee uone kwa macho yako. 40.
Wewe soma tu.
Kwani hujui kusoma?
Najua lakini waacha tu asome.
Kwani unaogopa Qurani?
Sijaogopa.
Si usome tu Kiswahili hapa. Hapa.
Kiswahili.
Jisomee tu hapa 40. Ukishindwa tutakusomea. Mshikie vizuri.
Muhammad sio baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume. Na
Ati yeye ni nani?
ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Kitu. Kwa hivyo huyu ndiye Mtume Muhammad. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, the final of the messengers.
Na hiyo nini, hiyo Muhammad huyo ako kwa Biblia pia.
Habari zake zimejaa ndani ya Biblia.
Biblia gani?
Biblia hii yenu tu.
Hapa kwa Biblia tuko na Exodus, Isaya, Jeremiah, John, na hiyo ni kwa nini?
John, Matthew,
Kwa which Bible? Which book?
Aya, hebu fungua Deuteronomy 18:18. Deuteronomy Rapar Marchik.
Rapar mar chik, Kumbukumbu la Torati. Samuel.
Iko wapi? 18:18 na usome kwa sauti.
Hapa
Hii ni 18, twende 18.
18. Mimi nitawaondolekeza nabii
Nitawaondokeshea nabii.
miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nikayomwamuru. Simeisha hapo.
Imeisha eh? Haya, subiri kwanza. Hapa kwa mujibu wa kitabu hiki tunaambiwa eti Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Akina nani hao? Wana wa Israeli, si wana ndugu zao yeah?
Yeah. Yeah.
Nabii Ibrahimu ndiye baba yetu wa imani na ndiye baba wa hawa wana wa Israeli, sababu ametokana na Yakobo, Yakobo kwa Isaka, Isaka kwa Ibrahimu. Sasa tukirudi kwa baba yetu, ndugu za wana wa Israeli ni kina nani?
Ndugu ya
Wana wa Israeli.
Sio sisi wakina Jacob ama wakina nani?
Jacob ndiye baba yao.
Baba yao.
Ndugu wa wakina nani?
Sasa ili wana wa Israeli
Waisraeli si ni wako na wa ndugu wa 12.
ndio
Tuko na Ruben.
Tuko na
Mtu kama Ruben,
kuna Joseph, kuna Gadi,
Joseph,
Dan, Isaka, ni mingi.
Isaka,
Ni watu
Isaka hamna.
na
Isaka iko Isakar.
Juda.
Isakari sio Isaka. Huyo unaona anajua Biblia sana. Sasa kwa ufupi, Waarabu ndio ndugu za wana wa Israeli kwa sababu wote wametokana na baba yao mmoja anaitwa Abrahamu. Kutokana na Abrahamu kukawa kuna Ismaili, ukoo wa Waarabu umepatikana. Na kutokana na Isaka kuna hao nasikia Wayahudi ama Bani Israeli, watoto wa Israeli. Umenipata?
Yeah.
Kwa hivyo tukirudi, ndugu za hawa Waisraeli ni kina nani?
Ndu
Ndugu wa wana wa Israeli ni kina nani? Si tumetoka kwa Ibrahimu na watoto wangapi?
Wawili.
wawili.
Kutokana na Isaka tumepata wana wa Israeli, sawa? Na kutokana na Ismaili tumepata kina nani?
Ismaili Waarabu.
Waarabu. Ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo ndugu za wana wa Israeli ni kina nani?
Sasa
Si
kwa lineage ya nani inaitwa Ismael. Sisi kama Wakristo tunajua tu Ismael ni mtoto wa Hagar, bibi wa Ibrahimu.
Ndio.
Na wakina ndugu wa nani? Wa ndugu wa Ismael. Sisi asijua, sisi kama Wakristo hajui na hajaandikwa kwa
Babake Ismaili ni nani?
babake Ismael ni Ibrahimu.
Na Isaka babake ni nani?
Ibrahimu.
Ibrahim.
Kwa hivyo kati yangu mimi, wewe, Ismaili na Isaka.
Ismael na Isaka ni wa ndugu.
Subiri. Aha, kumbe hao ni ndugu. Kwa hivyo ndugu za wana wa Israeli ambao wametokana na Isaka ni kina nani?
Ismael.
Ambao ni Waarabu, sawa?
Si ni Waarabu.
Asante sana. Na Mungu anasema ataondokeshea nabii mfano wa Musa kutoka kwa ndugu za kina nani? So msaidie, unakuna kichwa. Haya, twende Isaya 21:13 sasa ndo uone mambo vile anavyoenda vizuri.
Isaya. Mara un joma ng'iyo muma, jo muma madongo dongo.
Ni muma wapi isom ka?
Asebudho ne muma. Isaya ngapi?
21:13.
21:13. 21:13. 21:13. Ufunuo juu ya Arabuni. Ndani ya mto wa Arabuni mtalala enyi msafara ya Wadedani.
Sawa. Eti ufunuo juu ya,
Arabuni.
ukisikia ufunuo, ufunuo unafunuliwa nani? Ni kina nani wanapata ufunuo?
Sini sisi ama wakina nani? Sini sisi.
Wewe umewahi kufunuliwa?
Si ndio mnaendelea kutufanya tu
Ufunuo anafunuliwa nabii.
nabii.
Manabii ndio wanafunuliwa na Mwenyezi Mungu, sawa?
Yes.
Eh?
Yeah.
Kwa mfano nafikiri 3:7 Amosi. 3, usifunike hapa. Twende Amosi 3:7. Weka hii kamba hapa. Haya, Amosi 3:7. Tafuta Amosi tujue ufunuo unafunuliwa nani.
Yeah.
Kitabu cha Danieli. Amosi nafikiri iko huku.
Shekhe, wacha watege masikio hapo.
Tafuta Amosi hapa.
Mika, Obadia,
Shukuru tukae.
Amosi 3:7 inasemaje?
ngapi? 3. Hakika Bwana Mungu atafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake nabii siri yake.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii nini?
Siri yake.
Kwa hivyo wanaofunuliwa siri ya Mungu ni kina nani?
Nabii
Na tumesikia hapa ufunuo juu ya wapi?
juu ya Arabuni.
Kwa hivyo Arabuni kuna nabii, sawa?
Ndio.
We nabii unayemjua Mwarabu aliyetoka Arabuni ni nani?
Kutoka Arabuni.
Ay, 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 ay.
Si ni huyu Muhammad huyu.
Ha?
Si ni huyu Muhammad?
Kwa hivyo aliyetoka Arabuni nabii ni nani?
Muhammad, Prophet Muhammad.
Kitabu gani imesema?
Hiyo ni Isaya
Isaya.
Iko ndani ya Qur'ani ama ni Biblia?
Biblia
kwa Biblia.
Kwa hivyo wamepata habari za nani ndani ya Biblia?
za unabii.
Wa nani?
Eh? Unabii kutoka Urabuni.
Ambaye ni nani?
Muhammad.
Na wapi mwenye anaandika Ahmed hapo kwa Biblia?
Ha?
Mahali imeandikwa Ahmed.
Anasema ufunuo juu ya Arabuni. Hiyo ni inamaanisha hata hapa kama Migori mtume anaweza kukuja hapa kusaidia sisi kwa jambo fulani.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Na hapa wana ufunuo juu ya Arabuni. Eh? Sasa huyu ndio Isaya, jana Isaya mnabii ndio aliongea na watu wa Arabu. Wakanena kitu ambayo utafanyia kwa pale wa Arabuni. Na hapa mbona wajaandika ni Muhammad ama ni nani?
Huu ni utabiri, na utabiri kawaida utaji jina la mtu, unataja sifa za mtu.
Unajua kama sisi wa Kristo ukisoma Isaya 9:9 anaongea juu ya Yesu, Emmanuel
9:6 9:6. Ngoja kidogo nikuonyeshe. Unajua nilikuwa nakungoja ufike hapo. 9:6 kitabu cha Sheikh Yusuf, sijui namsikiliza huyu.
Sikiliza, naona na
9 Isaya 9:6 inasemaje? 9:6 hapa.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume.
Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Maana kwa ajili yetu mtoto amefanya nini?
amezaliwa.
Tumepewa mtoto.
Mwanamume.
Ukisoma hiyo Biblia yote hata ni mwanamume ataitwa Emmanuel.
Hakuna jina Emmanuel, tuendelee.
Niendelee kusoma.
Anza tena.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Inatosha. Hizi sifa hizi aliyekuja kuitwa na watu, maneno haya tunasikia hapa ni nani?
Nani?
Huyu anayetajwa hapa ni nani? Huyu mtoto mwanamume, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na uwezo hivi, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, nini nini. Ni nani huyu?
Si huyu ndio Yesu?
Kuna jina Yesu.
Hamna, lakini anasema kuna mahali anaandika Emmanuel.
Sawa. Kumbe hapa hapa kuna jina Yesu.
Yesu hamna hapo.
Wanasema tu nabii
Lakini kwa maneno yaliandikwa hapa, wewe mwenyewe unajijazia ni nani?
Ni Yesu.
Sawa. The same case applies to 21:13. Inasema ufunuo juu ya nini?
Ya Arabuni.
juu ya Arabuni.
Mbona anaandika mtoto atazaliwa hapa?
Aliyetoka Arabuni ni nani? Hapa tunaongea mambo ya unabii. Utafunuliwa Arabuni. Nani anafunuliwa huko?
Hiyo ni kali sasa.
Usinionee, usinionee. Kuna nabii yeyote unajua ametoka Arabuni?
Bado sijaona.
Hujaona? Mtume Muhammad ametoka wapi?
Mimi sijui hata.
Arabuni.
Hata hujui.
Lakini wacha na mimi pia ni
Hebu mueleweshe. Ngoja kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unavyojua wewe ametoka wapi?
Urabuni.
Ati wapi?
Ni nchi gani?
Ha?
Nchi gani?
Yenyewe Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Aha. Sawa.
Sawa eh? Swali lingine mzee wangu.
Sina swali.
Una swali. Kaka, wanakuita nani?
Naniita Kriston.
Unaitwa Kristo?
Yeah. Kriston.
Ha?
Kriston.
Kriston. Oh, nilikuwa nimesikia Kristo. Nishindwe kwani tena umekuwa Masihi na wewe. Sasa wewe una swali kuwauliza Waislamu?
Sina swali yoyote.
Ungependa kuwa Muislamu?
Penda kufundisha wao ni mzuri, nilishasikia kwa redio.
Ukishasikiliza utaamua.
Nitaamua tu.
Asante sana. Rafiki yangu naye wanakuita nani?
Mi naitwa Frederick Omondi. Frederick Omondi.
Una swali lolote kuwauliza Waislamu siku ya leo?
Kuna swali. Sasa nilikuwa nauliza, kwanza nimewashukuru sana kwa hiyo nini yenu ya Kuwafundisha watu nini kimungu.
Ndio. Naam.
Juu Mungu naye ni moja na Wakristo na Waislamu. Lakini swali yenye niko nayo nilikuwa naulizia tu, Yesu na Muhammad wanatoka kwa familia moja ama kuna utofauti?
Nabii Yesu na Nabii Muhammad, rehma na amani ziwe juu yao, wametoka kwa baba mmoja ambaye ni Abraham ama Ibrahim.
Babu, nakuelewa na kupata sasa. Sasa inamaanisha Wakristo na Waislamu tuko kitu ngapi? Kimoja.
Kwani subiri, kwani Yesu ni Mkristo?
Yesu ni jina.
Ukisema kwamba yeah?
Yesu ni jina. Yesu ni jina ya mtu.
Ngoja nikae chini kidogo hapa. Yesu ni jina nani?
Jina ya mtu tu.
Sawa. Dini ya mtu huyo ni gani? Huyo anaitwa Yesu.
Kristo.
Yesu ni Mkristo
Yesu ni jina ya mtu.
na dini yake.
Kristo.
Kwa hivyo Yesu alikuwa Mkristo dini yake
Yesu alikuwa Mkristo.
kivipi wakati Ukristo umeanza baada yake?
Sasa unajua kitu sielewi, wakati Yesu alizaliwa, alizaliwa mwaka ngapi? Hapo ndio hawaelezi. Alizaliwa mwaka ngapi? Hata ukiuliza hata pastor yoyote hawezi kuambia. Juu mimi niko na ile rika yenye nilizaliwa, mamangu amejua na iko kwa birth certificate. Lakini ya Yesu ndio sielewi alizaliwa siku gani. Hata Biblia
Kabla ya kuzaliwa hatujaambiwa pale amezaliwa lini, lakini sio December 25. Si nyinyi mnasherehekea Christmas?
tunasherehekea Christmas
Mnasherehekea kuzaliwa kwa nani?
kwa Yesu.
Na mlitoa wapi wakati haijaandikwa?
Hiyo naona ni kama mambo ya nini Greeks wenye waliandika Biblia.
Sasa ndio umeanza kuelewa. Sasa umeanza kuelewa kwamba ukisikia neno Kristo, kwanza hiyo ni title, kama vile kuna governor, na Kristo ni lugha ya Greek, yani Kiyunani. Kwa lugha ya Kiebrania ni Masihi, kwa Kiarabu ni Masihi. Kwa hivyo Yesu ni Masihi kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimchagua, yani ni mti wa mafuta, the anointed one,
Mesaya. Yaani Masihi inamaanisha nini? Mesaya.
the anointed Messiah, the anointed one. Lakini Greek ni Kristo. Umenielewa?
Pata na kupata.
Sasa kwa sababu sisi sio Wagiriki na sio wazungu, tukifuata lugha ambayo inatumika Israeli, Masihi, ama Kiarabu tutatumia neno Masihi. Kwa hivyo Masihi ni title kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemteua, the anointed one, akatiwa mafuta kuwa nabii au kuhani au mfalme.
Masihi inamaanisha yani kubandika jina.
Ni title hiyo, sio jina ya mtu,
Si ndio kubandika jina? Unaweza jiita ati Obachi. Wewe ni Fred Obachi. Sasa hiyo jina Obachi ndio watu wanakujua nayo.
ni ya kubandika.
Ya kubandika.
Na ndio maana utasikia katika Biblia wanapomzungumzia Yesu mwana wa Mariamu, anaitwa Yesu yule aitwaye Kristo. Hawasemi Kristo, wanasema Yesu aitwaye Kristo, kwa sababu ni title ingine amebandikwa ya Kristo. Lakini yeye hata Mariamu alipomzaa ama alipobeba mimba, hakuna pahali aliambiwa na Mwenyezi Mungu huyo mtoto muite Kristo. Si ni kweli?
Ni kweli.
Kristo limetoka wapi?
Hapo ndio sisi tunasomanga tu kwa Biblia.
Hiyo ni Greek language, walipotafsiri wakaweka neno la kwao Kristo, na sisi tukalichukua hivyo hivyo. Lakini Yesu hakuna pahali katika Biblia Mwenyezi Mungu amesema huyu anaitwa Kristo.
Sasa nilikuwa nakuuliza Biblia ile ya Old Testament, ile ya zamani, alafu na Korani zinaungana pamoja?
Kuna maneno mengi ambayo katika Biblia Old Testament yanafanana na ya Qur'ani. Na Sheikh Yusuf, kidogo sogea huku uchukue hii maiki na uwatajie baadhi ya matukio ambayo yanafanana ndani ya Qur'ani na ndani ya kitabu cha kale chao, kama vile kisa cha Nabii Yusuf. Wewe unaitwa Yusufu. Qur'ani imemtaja Yusufu, Biblia imemtaja Yusufu. Gusia gusia kidogo, yani hapa na pale, mtajie baadhi ya matukio ili aweze kuelewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu, unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Fredrick Omondi.
Fredi.
Fredrick Omondi.
Safi kabisa. Sasa vile tunavyoamini sisi, maneno ambayo yako hapa kuna mengine yako huku, ijapokuwa si yote. Maana hapa kuna mengine ni kama vile umesema kuna vitu vingine watu walichukua tu, lakini iko ndani ya kitabu. Kuna mambo mengi ambayo kidogo yanafanana. Kwa mfano, moja, kama wewe si unamjua mtoto wa Yakobo anayeitwa Yusufu.
Namjua Joseph. Yusufu ni Joseph.
Sasa Josefu hapa ameitwa Yusufu katika Qur'ani. Labda tufungue ili tuweze kumsoma, alafu tuende katika kitabu cha Biblia uone kuna mambo yanafanana fanana.
Yusufu si ndio ni Kiswahili? Yusufu Joseph kwa Kiswahili si ni Yusufu?
Haina shida, Josefu, Yusufu yote ni moja.
Nakupata.
Qur'ani 12 anza sura aya ya pili, anzia 2.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu. Sisi tunakusimulia simulizi nzuri kwa kukufunulia Qur'ani hii, na hakika ulikuwa kabla ya haya ni miongoni mwa wasio na habari hizi. Kumbusha Yusufu alipomwambia baba yake, ewe baba yangu, hakika nimeona katika ndoto nyota 11 na jua na mwezi, nimeviona vyote hivi vikinisujudia.
Simama. Unaona sasa Qur'ani inazungumzia habari ya Joseph, sawa eh? Ambapo aliota na kaambia baba yake, ambapo sasa maneno haya yapo ndani ya Qur'ani. Umesikia eh?
Nimesikia.
Kwamba maneno ya Joseph yako wapi?
Yapo kwa Korani.
Ili tuone kama yamefanana, tunaenda katika kitabu cha Mwanzo, Genesis 35 35 37. Tunaenda kitabu cha Mwanzo ni 20, hebu angalia 37. 37 habari ya Yusufu.
Inasema hivi 37 Rapar Marchig. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha.
Kwa hiyo ili kuokoa muda na twende kwa malengo, hebu soma 5.
Aya 5, tuendelee haraka haraka. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Kisha nasema katika 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Kwa hiyo ndugu yangu, tunazungumzia mambo ya ndoto. Unaona imefanana eh? Maana hapa ni wale ndugu zake. Sawa eh? Sasa ikisema nyota na mwezi na jua zikaniinamia, ina maana kuna mama, kuna baba na hao watoto. Haya yote si yalitokea baada ya hiyo ndoto kuotwa na Yusufu na akawatangazia, si ilitokea?
Ilitokea.
Umeona kwamba habari hii ya Qur'ani na Biblia zinafanyaje? Zinapelekana, si ni kweli?
Zinafanana.
Hilo ni tukio ambalo tayari linakubaliana na Qur'ani, kama vile alipokufundisha kwamba hawa Waarabu ni ndugu za wa Israeli, ni mandugu kwa sababu wametokana na baba mmoja, na baba alikuwa na wanawake wawili, na hawa wanawake wawili, mtoto wa kwanza yani mkubwa wao ni Ismaili na mdogo ni Isaka. Sikiliza vile Biblia inatuambia uone ukubwa wa Ismaili na ndugu zake vile ilikuwa. Hebu tusome Mwanzo 16, hebu anzia 12.
Mwanzo 16:12.
Inasema hivi,
Ismaili atakaa mbele yao.
naye atakuwa, acha nianze hapa nyuma kidogo. 11.
Sawa.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote.
Umesikia kwamba malaika anazungumza na Hajiri ambaye anaambiwa ako na mimba, na ile mimba amebeba mtoto mpaka Mungu mwenyewe anatoa jina, ataitwa Ismaili. Ni kweli?
Ni kweli.
Na alipozaliwa hilo jina aliitwa?
Hakuitwa.
Hakuitwa Ismaili?
Hakuitwa, aliitwa Yesu.
Hapa tunazungumza. Wewe soma tena kidogo. Hebu rudia tena.
Hebu mpe yule.
Aliitwa?
Aliitwa Ishmaeli.
Naona semaje?
Aliitwa Ismaili.
Aliitwa Ismaili eh?
Aliitwa, ni kweli.
Aha, umeelewa ndugu eh? Aliitwa nani?
Ismail,
Aliitwa Ismaili. Sasa kwa nini anaambiwa atakaa mbele ya ndugu zake wote? Ndugu zake wote ni wangapi? Tuko na moja, Mwanzo 21:1.
Alafu asisahau pale tulisema kutoka kwa ndugu zao Mwenyezi Mungu ataondokesha nabii. Kwa hivyo Ismaili ana ndugu zake na hao ndugu zake wana ndugu zao. Kwa hivyo tusahau hapa, kumbe ndugu anatokana na wana wangapi? Wawili. Haya,
Sasa hao ndugu kwanza, mwalimu, hawa ndugu ndio tunaenda kuwataja ujue ni wangapi na mkubwa wao ni nani. Sasa kwanza twende Mwanzo 21:1.
21:1 inasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Ala, kumbe yule Sara ambaye hakuzaa kwa miaka nyingi ilifika mahali akashika mimba na akazaa mtoto akaitwa Isaka. Ni kweli?
Isaac,
Kwa hiyo Isaac ni ndugu ya nani? Huyu ambaye tunakuwa tunamzungumzia Ismaili. Ismaili ni ndugu ya nani?
Isaac,
Kati ya Isaka na Ismaili nani mkubwa?
Ismail.
Ismaili. Tumepata ndugu mmoja eh? Haya, 25 1.
25:1 inaendelea kusema, Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura, akamzalia Zimrani na Yokshani na Medani na Midiani na Ishbaki na Sua.
1 2 3 4 5. Sasa huyo bibi watatu wa Ibrahimu akazaa watoto ngapi? Akazaa watoto ngapi?
Sita ama tano.
Wa sita ni Sua. Hapo tuko sawa eh? Haya, mpe maiki.
Sasa ni umeona ni wangapi?
Ni wako sita.
Wako sita eh? Ukichanganya wanakuwa ngapi?
Wanakuwa saba.
Wanakuwa saba. Ni ndugu za nani?
Ndugu za Ismail.
Ismaili. Sasa rudi pale pale mwalimu, usichoke. Mwanzo 16, sasa anzia 11.
16:1
16 11.
11. Inasema, basi Sarai mkewe Abramu 11, samahani, nilikuwa nimeona nianze juu kidogo, lakini wacha tuende moja kwa moja kwenye malengo,
16 11. Basi sawa, anza tu kwa malengo.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Kumbe aliteswa eh? Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya ndugu zake wote.
Kwa hiyo Ismaili tumekubaliana kwamba ako na ndugu zake saba, si ni kweli?
Nimekubali.
Alafu anakaa mbele ya ndugu zake hao wote saba. Huyu ambaye yuko mbele na hao wako nyuma, huyu yuko mbele ndio kiongozi ama?
Huyo ndio kiongozi, ndio mkubwa.
Kwa hiyo Ismaili ndi nani?
Ismail ndio kiongozi, ndio mkubwa kwa boma.
Na ndio Musa akaambiwa na Mungu, nitaleta nabii mwingine miongoni mwa ndugu zao mfano wa kama Musa. Kama nani?
Musa.
Kwa hiyo atakuwa nani? Huyo sasa alipokuja tukasema ni Muhammadi, na akawa viongozi, yeye ni kiongozi wa manabii wote kwa sababu yeye ndio bosi. Umesikia eh?
Nimesikia.
Hapo unasemaje?
Iko sawa.
Eh?
Biblia iko sawa.
Umeelewa eh?
Aha. Sasa sijui kama ulikuwa na swali la nyongeza ama mzee wetu vipi, unasemaje?
Hakuna swali yoyote.
Hayo mafundisho wewe unaionaje? Si ni mazuri?
Hiyo ni sawa tu kabisa.
Mimi naitwa Isaac Ouma.
Isaac, uko na swali kuwauliza Waislamu?
Swali kwa sasa hivi sina, lakini nimeridhika na Biblia
Umeridhika na Biblia?
Inavyosema.
Inasemaje?
Tukifuatilia kifamilia kama ulivyoanzia kwa nani, kwa Ismaili, tukapata ni ana ndugu zake watano. Sasa ina maana ana ndugu zake wa sita, ina maana
Ana ndugu 7.
Ana ndugu saba. Sasa ina maana yeye ndiye alikuwa Muhammad ndio akawa kiongozi wao.
Hapo umekubali?
Hapo nakubali.
Kwa hivyo natakiwa ufuate kiongozi ama hao wanaofuata kiongozi
Si mkubwa ndiye anastahili kufuatiwa.
ambaye ni nani?
Muhammad.
Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam dini gani?
Islam.
Kwa hivyo unatakiwa uwe nani?
Nifuate mkubwa.
Uwe nani?
Kwa sasa hivi sijakuwa tayari.
Hujakuwa tayari kumfuata mkubwa.
Sijakuwa tayari kumfuata.
Na usipofuata mkubwa ambaye Mwenyezi Mungu amesema huyu ndiye kiongozi atakaa mbele, usipofuata mkubwa utafika?
Si mkubwa ndiye anatuelekeza tunapoenda.
Na usipomfuata?
Tunaweza potea njiani.
Kwa hivyo usipomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umefanya nini?
Hiyo ni kosa.
Utakuwa umefanya nini?
Nimelemewa kiasi.
Sasa unataka kuendelea kulemewa?
Hapo bado inafaa nipate mafunzo kiasi.
Sawa. Msikiti uko pale, mtembee msikitini muda wowote, mtafute maimamu wako huko kwa ajili ya kuwafundisha nini dini yani. Ukiwa na swali lolote nenda msikitini umuulize imamu na hata kufundisha, au sio?
Nivo.
Msipite tu msikitini utafikiri ni makaburini hamtaki kuingia. Ingieni huko msome dini. Sawa mzee?
Sawa.
Rafiki yangu, mambo vipi? Mbona umekaa mbali sana? Mbona uko mbali?
Umekaa karibu. Umekaa karibu.
Umekaa karibu. Wanakuita nani wewe?
Mimi naitwa Melkio Otieno.
Na wewe ni mtu wa dini gani?
Zamani umekuwa Lejo, lakini Islamu ni mzuri kushinda Lejo.
Unasikia mzee anasema yeye anaitwa Melkio kama yule mkubwa wa Lejo, lakini ameacha Lejo. Yeye anasema Uislamu ni mzuri kuliko Lejo, si ni kweli?
Sawa.
Sasa wewe uko tayari kuwa Muislamu?
Uko tayari.
Uko tayari? Haya, wacha huyu shehe akuonyeshe namna ya kuwa Muislamu. Njoo hapa Yesu, Yesu njoo hapa. Akisikia anaita Yesu anafurahi sana.
Huyo ndio Yesu.
Huyu ni Yesu. Lakini sio yule wa Biblia.
Sawa sawa.
Huyu ni wa Kendu Bay. Huyu anasema anataka kuwa Muislamu. Hebu mtamkishe shahada na umueleweshe kwa lugha ya mama, lugha ya Kijaluo, nini maana ya shahada vizuri, alafu tunampeleka msikitini.
Naam, okwe. Tie Islam nyaka iyie gi chunyi ni Nyasaye en adi? En achiel. Taneno kiyie kod japuonj ni iyie ni idwa bedo ja-Islam. Iyie kamano gi chunyi ni idwa bedo ja-Islam?
Ayie chuth ni adwa bedo ja-Islam.
Good. Koro iyie mondo arwaki e Islam.
Ayie mondo irwaka.
Koro abukwayi ni mondo ikaw lweti iket aketa kata gi piny kamae achiel. Sama iketo lweti achiel kamano ero isiemo kanye?
Asiemo polo.
Nyasaye adi mantie e polo?
Achiel.
Koro siem asiema lweti kamano ero kwatiluwo bang'a.
Kamano.
Wawinjore?
Wawinjore.
Ashhadu an la ilaha illa la
Asi adu an la ilaha illa la
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
asi adu anna Muhammad Rasulu adwa.
Akuong'ora gi chunya.
Rasulullah.
Rasulullah.
Rasuluda.
Rasulullah.
Ehe, kabisa.
Akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa ni Ruoth Nyasaye en Ruoth Nyasaye achiel kende
Akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa Ruoth Nyasaye en Nyasaye achiel kende maonge Nyasaye machielo.
maonge Nyasaye machielo. Kendo amedo kuong'ora gi chunya
Kendo amedo kuong'ora gi chunya kawacho gi lewa Muhammad
kawacho gi lewa ni Muhammad en mana jaote mar Nyasaye.
en mana jaote mar Nyasaye, ok en Nyasaye, ok en wuod Nyasaye.
Ok en Nyasaye, ok en wuod Nyasaye. Amedo kuong'ora gi chunya kawacho gi lewa ni Yesu, Musa, Daudi gi joote modong' gin mana joote mar Nyasaye, ok gin Nyasaye.
Amedo kuong'ora gi chunya kawacho gi lewa ni Yesu, Musa, Daudi gi jaote modong' gin mana joote mar Nyasaye, ok gin Nyasaye.
Takbir.
Allahu Akbar. Sasa wewe umesema unaitwa Melkio.
Melki Otieno.
Melkio Otieno. Sasa wewe unatakiwa ubadilishe hilo jina Melkio. Unajua nini maana ya Melkio?
Ajui.
Hujui. Sasa mimi nakupa jina, sijui kama utaweza kulishika vizuri. Abdul Malik. Hebu sema Abdul Malik.
Abdul Malik.
Abdul Malik.
Abdul Malik.
Hiyo iko sawa.
Iko sawa.
Unakumbuka yule rafiki yetu anaitwa Obama, Abdul Malik Obama.
Umejua.
Unamjua?
Umejua.
Kwa hivyo wewe utaitwa Abdul Malik Otieno. Sawa?
Sawa.
Sasa wewe shekhe atakuchukua mwende akufundishe namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu pale msikitini. Sawa? Karibu sana rafiki yetu. Na haya. Kaka, wanakuita nani?
Yeah. Mi naitwa Dave. Naitwa Dave.
Haji, chukua mtu vizuri. Usiende nyuma ya mtu. Eti kaka unaitwa nani?
Oh, naitwa Dave.
Dave.
Yeah. Nilikuwa na swali moja. Wakati Mungu aliumba mbinguni na watu walikuwa wengi kabisa, na Yeshua Yesu alikuwa na jina moja, na sasa watu walisema eti sahii watu wakiingia kwa Muislamu sasa majina wanabadilishwa. Sasa hapo ndio nilikuwa na shida kabisa.
Kwa nini watu wanabadilisha majina?
Hiyo ndio sijui, hiyo ndio nataka kujua leo.
Hata kujua kwa nini.
Ni namba yake.
Huyu kaka anataka kujua kwa nini watu wanabadilisha majina. Leta hii Biblia.
No.
Njoo na Biblia hii, Biblia hapo.
62 2.
62:2 kitabu cha Isaya. Wewe unasoma Biblia?
Yeah.
62:2 nasemaje Isaya? Na umpatie asome mwenyewe huyo.
Ndio atasoma.
Inaonekana ni pastor huyo. Wewe ni pastor?
Mi ni pastor
Aha.
Toeni pastor. Kabisa. Najui. Haya ni hapa.
Mpe ndio hii hapa.
Soma.
62:2 nasemaje?
hapa
2. Na kushikia microphone.
mbili.
Na mataifa
Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote wataona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya,
nao utaitwa.
jina jipya.
Kwa hivyo wewe mataifa wakiona haki yako na wafalme wakaona utukufu wako, unatakiwa uitwe nini?
Unajua hapo sijasia.
Ha?
Hapo lazima tuelewane kidogo.
Hebu tuelewane.
Unajua kuna ndugu yangu anaitwa Odhiambo, na sahii anaingia kwa Muislamu. Sahii anaomba kwa Muislamu. Unaolea? Na sasa anaitwa Odhiambo, na sahii anaitwa sijui Musa Mohamed, Musa Muslim. Sasa hapo ndio kuna changamoto, ndio iko
Wewe umesema unaitwa Devi.
ya
Kuna Devi hapa ndani ya Biblia?
Daudi.
Kumbe wewe unabadilisha jina unaitwa Devi na ni Daudi.
Hapana,
Na wewe umesema unaitwa nani?
Daudi.
Mwanzo ulisema unaitwa nani?
Unajua Dave, yo ni hapo. By the way ni Dave.
Subiri. Devi na David inaandikwa sawa?
Hapo ni sawa.
Ukiandika Devi na uandike David inafanana?
Hapana.
Hata kutamka inafanana?
Hapana.
Sasa mbona wewe unabadilisha jina alafu unaniuliza kwa nini tunabadilisha tu jina? Tunabadilisha tu jina kama jina yako imekaa vibaya. Ukiona jina linakaa kama lina matege matege, jina halieleweki, unabadilishwa. Sio unaitwa jina. Kuna majina mengine matusi. Wewe unaitwa jina tu kumbe ni matusi. Sasa majina mazuri kama ya mitume na manabii, Daudi, Suleimani, hata Ibrahimu si ameambiwa ataitwa Ibrahim sio Abrahamu.
Ibrahimu alibadilishwa
Yeah.
Ni kweli?
Yaani kweli.
Sasa wewe ukisilimu kama ndugu yako tunakuita tu Daudi, hatukubadilishi.
Daudi. Kwa hivyo kuanzia leo nitaitwa Daudi.
Ukisilimu tunakuita tu Daudi.
Oh, nikija huko. Okay.
Uko tayari kuja huko?
Bado acha tu nitaona.
Sasa utaona nini rafiki yangu?
Ufanye hivi, kuje kwangu tusanyike pamoja, tuombe pamoja, ndio nitaona baadaye kitu nitafanya.
Nije kwako.
Yeah.
Kwako ni wapi?
Hapa patu Ruba.
Na umesema wewe ni pastor.
Mimi ni pastor.
Utaniitia hao washirika wako?
Ya, ukija huko watakuwa.
Watakuwa. Inshallah nitakuja. Eti umesema unataka kuwa Muislamu?
Nataka nikuwe Muislamu.
Kuja hapa. Takbir. Fanya hivi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola hapasai kuabudiwa kwa haki ila
ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Nuhu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Nuhu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hapo ushakuwa Muislamu kwa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu hana familia, sijui watoto, wajukuu, mjomba, shangazi, mama, baba. Wewe umekuwa Muislamu. Sasa huyo Mwenyezi Mungu mmoja unatakiwa umwabudu yeye peke yake. Huyo Nyasaye achiel kende, umuombe yeye.
Nimwombe Nyasaye achiel kende.
Sasa ulisema unaitwa nani?
Frederick Omondi.
Ungependa kubadilisha jina?
Ningependa kubadilisha jina.
Uitwe nani?
Muhammad ama Ali.
Muhammad ama Ali? Mimi nakuita Muhammad.
Mi kwa majina leo mi naitwa Muhammad.
Takbir.
Allahu Akbar.
Huyo ni wa ngapi? Huyo ni wa pili.
Wa pili.
Jina la Kijaluo analijua vizuri tu vile atajiita. Na wewe rafiki yangu, naona umefurahi sana huyu rafiki yetu kuwa Muislamu.
Sana, nimefurahi sana.
Wewe ni Muislamu?
Ndio, ni Muislamu.
Mashaallah. Nani mwingine anataka kusilimu? Njoo kaka. Njoo tusalimiane. Hutasilimu, njoo salimie. Usiogope. Haya, nani mwingine? Haya, kuna mtu ako na swali? Kuna mtu ako na swali kabla tujaondoka? Uwaulize Waislamu. Kaka, niko na swali. Haya. Hii maiki wanaiogopa. Haya. Kwa hivyo tunaendelea na dawa mitaani. Naona kuna kaka bado nataka kusikiliza eh?
Tumesema tumeshukuru Mungu kuja hapa.
Asante sana. Pia sisi tunashukuru mmetusikiliza. Na Rasta, mambo? Hebu simama kidogo nikusalimie. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Kevin Otieno.
Na mimi naitwa Ramadhani. Hii ndio inaitwaje?
Hiyo ni ras.
Ras.
Hiyo ni nimempenda sana.
Unampenda Yesu? Yesu alikuwa ras.
Yesu. Yesu pia alikuwa ras. Yesu hakunyoa.
Alikuwa na hii.
Ah.
Inakaa kama pineapple.
Yeah, Lakini mi nimependa Yesu hata kwa mi nasali kwa roho.
Unavaa ile kanzu kama Waislamu?
Navaa ile kanzu nyeupe.
Nakukaribisha uwe Muislamu mimi.
Muislamu. Bado sijakubali kwa sababu Naomba kwa chachi yangu ya hiyo ya Israel. Yes.
Na si unikaribishe huko kwa chachi yenu nije nione vile mnaomba.
Nitakukaribisha tu.
Huwa mnapiga ngoma.
Tunapiga ngoma ile ya kudundu.
Kudundu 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 kudundu.
Hivyo.
Sawa. Sasa huna swali kuwauliza Waislamu wa kusaidia kujibu leo?
Mimi sina swali. Mi sina tu swali kwa sababu mi nilikuwa mtu wa bora, lakini vile nilikuja hapa nilikuwa nadhani ni watu wa redio. Mi pia leo nionekane kwa redio, lakini bora ni Waislamu, lakini mi pia niko na chachi yangu.
Sawa. Kwa hivyo wanafanya kazi ya bodaboda.
Mimi nafanya kazi ya bodaboda.
Na umesema hakuna kitu unajua kuhusu Uislamu.
Sijui kwa ukweli, siwezi danganyana, labda sijui.
Na si ndio ungeuliza? Kama hujui mtu anauliza. Ama unaenda kubeba customer.
Sahi niko na kazi, nasomba manyanya hapa ndani, ndio nataka niingie hapa.
Wewe fanya kazi kwanza, lakini ukipata fursa pia tunakaribisha msikitini uje usikilize maneno. Lakini kabla hujaenda, huyu mzee, wewe si ni Mjaluo?
Mimi ni Mjaluo.
Hebu dakika moja mwambie Uislamu ni nini?
Naam. Okwe.
Mweleze.
Islam en yie gi chunyi ni Nyasaye en adi? Achiel. Kato Nyasaye nitie joote manooro, kata iduogo iyie gi chunyi ni joote mantie manotimore nade? Manooro. Joote manooro gi nooro gi wach achiel. Ni Ruoth Nyasaye en adi? Achiel. Sama ibiro yie gi Ruoth Nyasaye achiel cha, chuno ni ibiro yie gi joruoth duto mar Nyasaye manotimore nade? Manooro. Mano ibedo ja-Islam. Ineno nang'o?
Kanyo to awinjo maber kama iwachono, lakini anyalo bedo Muislam ndio sijakataa, to koro rach niya, kaka an aja boda, to dong' aneno ka gilemo ga kila time kila time, koro ing'e ni seche moko bro lemo no nyalo yuda oko, samoro adhi e ngwacha gi ma oko gi. Koro ka ji lemo ok anyal ng'e ni onego adhi alem nikech samoro antie oko kono endo.
Ok, Islam ok lem sa kila ka sa ka sa. Gilemo sa 11 gokinyi gi nus, sa 7 gilemo, sa 10 gilemo, sa 1 otieno moromo sa 12:30 gilemo, nyaka sa 2. Ma odiochieng' achiel gilemo dibich odiochieng'. To in omiyi thuolo, nitie japuonj madhi e msikiti kanyo ero to puonji. Afadhali iketh kata dakika 20 to odhi opuonji koka idog e boda. To sama odhi puonji cha, Nyasaye yawoni ang'owa? Yoregi kato bedo ang'owa? Maber. Mondo ing'e Nyasaye kaka onego ilam. Dong' mano adier?
Awinjo kama iwachono, mano adier.
Sama ibiro donjo e Islam, means ni sama idonjo e Islam cha, idhi kacha mondo iyud puonj. Koro donjoni en yot. Ineno nang'o? Inyalo donjo sani gi seche ma onyisigo ni lemo en sa 11:30 okinyi, sa 7, sama iwinjo kigo Allahu Akbar, Allahu Akbar, iikori mar dhi lemo. En dakika adi?
Adek.
Kata dakika adi? 5. Isetieko lemo iduogo ang'owa? E tiji. Ok ni pod ibiro geng'i kacha cha pod iwinjo weche mang'eny. Sa 10 en dakika adi? 5. Sa 1 en dakika adi? 5. Sa 2 otieno en dakika adi? 5. Ineno nade? Dakika go nyalo kethoni tich.
Aketho to ok kethna tich, to kaluwore gi sani, aja roho, pod aja roho. Koro kata ka bro nini mos mos aduogo e Islam. Ilambe Islam mora ga aneno kaka gilemo ga. Koro an ang'e ni gilemo sa ka sa sa ka sa no. Samoro kaka jangware nyalo yuda ka antie ngware be seche moko.
Koro gima abiro kwayi, ibi donj kanyo ero tipenjo jopuonje mantie e msikiti kata ing'eyo mang'eny e yo mar lemo. An arwaki, in be irwakowa?
Arwakou.
Erokamano. Assalamu alaikum.